Kipindi kile sasa mvumo umeanza, watu wanajua kanisa la Ufufuo na Uzima, wanajua ni manabii wa uongo. Kwa hiyo watu wanajaa kwenye mkesha kuja kuangalia, tunasikia hao ni kanisa hili la mashetani, watu wamekuja kuangalia. Sikio kwenye mkesha wakamkuta mbuzi pembeni amefungwa. Mbuzi yuko, kwa sababu mbuzi yuko pembeni, wakamkuta amefungwa. Wanaulizana, mbuzi hiyo ndio wanayemwabudu? Tunajaribu kuwaelezea huyu mbuzi ameletwa na mama mmoja, tumemfunga hapa pembeni, kesho achinjwe. Watu hawaelewi. Wameenda kuandika kwenye magazeti kwamba kanisa ambalo kuna mbuzi anakaaga mbele kwa ajili ya kuabudiwa. Linapigwa picha na ile beberu limekaa kweli kwa mbele pale. Watu wanaambizana, mbona mbuzi akigeukia huku uwepo wa Mungu unakuwa mkubwa sana? Kana kwamba ule uwepo wa Mungu unaongozwa na nini? Na mbuzi. Mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta. Mimi hiyo jambo inanibariki sana. Naipenda imani ya mwanamke wa Sarepta. Kulikuwa na njaa katika nchi ya Israeli. Njaa, watu walishakufa, watu walishakula watoto wao. Ndicho kipindi ambacho kuna njaa, watu wanakubaliana, bwana, ndani ya nyumba humu watoto tuwale. Mnakula watoto mpaka mnabaki watu wazima. Ukimgusa mtu, wewe unatafuta nini hapa? Yaani mshakula mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mpaka mmebaki watu wazima, na wazembe wazembe ndani ya nyumba walishaliwa. Hii ni kwenye taifa la Israeli. Sio ushetani. Watu baadaye ya kufa wanakula mtu. Mpaka wamebaki watu wazima tu ndani ya nyumba. Unalala kwa wasiwasi, bwana, nikilala hovyo watu wananila hapa. Ukisikia kacha unamwambia wewe. Mnalala kila mtu chumba chake na unafunga kabisa. Nabii akapita kwenye jangwa moja, akamkuta mwanamke mmoja aitwa mwanamke wa Sarepta. Yule mwanamke anaokota vikuni. Sasa Elisha akajiuliza, huyu mama njaa kubwa, hakuna kitu, anaokota kuni za nini? Akamwambia, mama, naomba kama una kitu cha kupika nyumbani kwako, naomba mama nipe chakula nile. Mwanamke kwanza mjane. Yaani huyu mtu wa Mungu anaonekana hana huruma. Wakati wa njaa, wewe ni baba mzima, una familia yako, wewe ndiye uliyefunga mvua isinyeshe. Si ufungue mahali fulani inyeshe kwako, ujipe mwenyewe. Unaenda kumwomba huyu mama mjane. Ni aibu kubwa sana inaonekana. Lakini Elia alikuwa anajua ndiyo namna ya kumfungulia huyo mama utele. Kile ulichonacho kidogo kinapotoka, bomba la utele linafungua katika jina la Yesu. That is what it teaches us. I know how to give. Mimi natoa kweli kweli, na sina mchezo kwenye mambo ya kutoa. Na nikitoa ni siri yangu na niliyempa. Sitoi alafu nikapiga kelele nimempa fulani, nimetoa. Hapana. Ni siri yangu kati ya niliyempa, nampa. Mtu mmoja amefariki sasa, sitamsahau, anaitwa Mwangende. Alikuwa afisa mpango miji hapa Kinondoni. Mwangende anamfahamu. Wakati tunaanza hapa alitusaidia sana, ni mzee mtu mzima. Aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Imani Itendayo Kazi, kadogo kwa kameandikwa na Lazaro Mwangende. Nikamwona mjini siku moja anatembea, yani simfahamu, ni KKT lakini mtu wa Mungu. Nikamsemesha mzee, simama. Pole mzee, mbona umejasho? Bwana mwanangu, unajua maisha haya magumu, nimemcha Bwana miaka yote, tunasubiri baraka za Bwana. Nikakumbuka kitabu chake mimi nimekisoma nikiwa darasa la 4, Imani Itendayo Kazi. Nikamwambia ndio wewe? Akasema ni mimi. Nikamwambia mzee, nikachukua ufunguo na kukupa hii gari. Akaniambia utaendaje nyumbani? Nikamwambia nitatembea. Yeye alikuwa na fedha kidogo, akanipa nauli 3000. Akachukua gari. Mimi nikaingia ndani ya daladala na kaa Mikocheni. Wazo linaniuliza, linaniambia nitamwambiaje Grace? Gari imeenda wapi? Ndiyo maana mke unayeoa atajalisha maisha utakayoishi baadaye. Narudia tena, mke utakayemuoa ndiyo ataamua baadaye utakuwa na maisha mabaya au mazuri. Uwe makini sana. Nikafika nikamwambia Grace, kwanza nabisha kengele. Grace ananiambia nani? Nikamwambia mimi.
Anauliza nani? Sasa amezoea gari napiga honi. Fulani. He? Akasema he? Akafungua gari kwa wapi? Akamwambia twende ndani. Umeibiwa? Hapana. Imepata pancha? Hapana. Umeacha gereji? Hapana. Inafanywa usafi? Hapana. Sasa hapana nini? Nasikia ndani woga. Naanza kunena kwa lugha polepole, lalabasakapata lalabakapasatatasha. Kwa nini unaomba? Una nini? Naingia chumbani napiga magoti, Baba Mungu naomba kwa jina la Yesu nitakapomwambia aelewe. Grace anakuja kunishika, we kwani umeibiwa, umefanyaje? Naambia nimempa mtu. Akaniambia sasa unampa mtu unalilia nini? Nikasema naogopa labda hutanielewa. Akasema kama umempa mtu wa Mungu, nani umempa fulani? Akasema ndio, songe mbele. Jumapili yake mimi naye tuko ndani ya daladala yani. Tunakwenda kanisani yani. Sio kwamba nilikuwa na nyingine nikampa nikabakiza. Hata sasa hivi yani nikipita mahali yani nikimwona mtu amekaa mbegu, nikiona udongo mzuri tu napanda hapo. Udongo mzuri kuupata si kazi rahisi. Duniani watu wamekuwa wajanja wajanja. Unamwona mhubiri lakini mjanja mjanja tu. Unajiuliza, Mungu anaye kweli huyu? Hili panki, hiki kijogoo alichonyoa, Roho Mtakatifu amekaa kwenye kiduku hiki. Unaona mhubiri amenyoa kiduku bwana. Unajiuliza da, sasa Roho wa Mungu yumo humu ndani kweli? Lakini unasikia Roho wa Bwana yuko hapa. Unaona? Sasa ukipata udongo mzuri, udongo mzuri anaweza kuwa ni mtu mcha Mungu. Ukamwona mtu mcha Mungu huyu nikipanda kwake nitabarikiwa. Unapanda, panda asubuhi, panda jioni, panda mchana, kwa majira yake utavuna usipozimia moyo. Ukiweka thamani kwenye maisha ya watu, Mungu ataweka thamani kwenye maisha yako. Hivyo ndivyo inavyotenda kazi. That is how it works. I don't do that because I have so much. No. I know it's a principle of the kingdom. Alafu mtu anauliza, mbona una kila kitu na bado? Bado. Bado. Mimi sijisifu. Lakini hapa sasa hivi ningekwambia wale watu ambao mimi nimewapeleka shule wakasoma mpaka chuo kikuu. Wengine si ndugu yangu, si dada yangu, si nani yangu, nimemsaidia. Wengine mpaka nje ya nchi, mpaka chuo. Nikiwaambia kuwasimamisha hapa ni makumi ya watu. Nimepanda na nimeondoka. Ile neema, ile ndio, piga makofi kwa ajili ya Bwana. Ndio. Naongea Mungu anaweza kufanya through giving, kupitia kutoa. Mimi nilishaapa mbele za Mungu. Familia yoyote nikiingia, siku hiyo nilipoingia, wajue Pastor Gwajima alikuwa hapa. Yoyote ile, ni kama sina naacha viatu. Kama sina naacha viatu, naacha shati, naacha kofia. Kutoa hakuna Muislamu wala Mkristo. Ni kanuni, ukitoa unapata. Ndio maana unaona wa Marekani wanatoa misaada. Sisi tunaongea tu, tumepokea misaada ya Marekani, tumepokea misaada ya barabara kutoka kwenye jamhuri ya watu wa Korea. Halafu makofi pwaba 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 pwaba. Tunasubiri tena, tumepokea msaada wa ujenzi wa daraja kutoka kwenye watu wa Japani. Pwaba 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 pwaba. Tunapokea msaada wa mambo ya kutengeneza neti kutoka kwa watu wa Netherlands. Pwaba pwaba pwaba. Tumepokea msaada wa kujenga madaraja na mbolea kutoka kwa watu wa Uturuki. Pwaba pwaba pwaba. Tumepokea, tunapokea, tunapokea, tumepokea. Ukikusanya misaada tuliyopokea, ile misaada ni mingi kuliko bajeti yote ya Marekani ya miaka yote. Lakini tumepeleka wapi? Heri kutoa. Sio kwamba tunaiba. Usiseme kuna wizi. Hakuna wizi. Ni ile kanuni tu, ukinyosha mkono unapokea, unapokea, unapokea. Sheria ya utele ilifanya kazi kwa baba Ibrahim. Mungu akamwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee umpendaye Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Kutoa kuna kufanya upokee. Yule mama akaenda kukanda unga wake, akatengeneza maandazi, akachukua akamletea Eliya.
Akamwambia mtumishi wa Mungu, haya hapa. Elisha bila aibu akakaa akaanza kula. Yule mama anafikiri ameshika shavu lake, anajiuliza, ila kwa kweli hii kali. Namuona askofu anakula. Mtoto yuko ndani anazimia. Mtoto hajala, ila tu namtumaini Bwana afufuae wafu. Mama ameshika hivi, Elia anakula pale. Mama asante sana. Maandazi ya mzee anamaliza. Alafu Elia anamwambia sasa, sikiliza. Sikiliza, baada ya kula, sikiliza. Nenda ukaingie ndani ya nyumba yako. Halafu chukua vyombo vingi uweke ndani. Alafu ile chupa ya mafuta kidogo uliyobaki nayo uanze kumimina kwenye yale mapipa. Na Biblia inasema usichukue vyombo vichache. Yule mama akaenda ndani, akajifungia ndani ya nyumba. Kimebaki kitone kimoja cha mafuta. Huyo mama akaambiwa leta geren, leta nini, leta mapipa, akaingiza ndani. Alafu akafunga mlango. Alafu yule mama kile kichupa kidogo, mafuta ya dogo ndani ya chupa, akaanza kumwaga kwenye pipa. Yanaanza bubu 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 bubu, pipa linajaa. Kile kichupa kiko kidogo tu, anahamia kwenye pipa lingine. Bubu bubu, yote vyombo vikajaa. Mama anajiuliza mbona haiishi? Mama vilipojaa vyombo vyote akamwambia mwanae, kimbia nje ukalete vyombo. Biblia inasema vyombo vilipojaa mafuta yakakoma. Mwambie mwenzako, chombo kikijaa mafuta yanakoma. Siku ambayo ufufuo na uzima tutaamua na sisi kuwa na jengo limejengwa eti linakuta kabisa za kuingia, hapo ndipo mafuta yamekoma, chombo kimejaa. Ndio maana tunaona sisi tunajua kuna sheria ya chombo kujaa. Ukitaka chombo kiendelee kuingiza mafuta, wewe acha malango wazi, acha watu waingie asubuhi, acha waingie mchana, acha waendelee mpaka Tanzania, Dar es Salaam yote ije ufufuo na uzima. Mimi naamini kwenye kutoa, tena kutoa muda, kutoa akili, kutoa moyo. Natoa maisha yangu ili niyapokee tena. Tulikuwa kwenye ujenzi hapa, tunajenga, tunamwaga zege, unaoliona hili, namwaga zege. Tumekuwa wachafu, unabakiza macho tu. Tunamwaga zege pale. Tulipokuwa tunamwaga zege pale, wakati ule Mama Salehe huyu hapa hata hakumbuki, ndiye ameokoka tu. AP Mama Salehe ndiye ameokoka tu. Akafika kanisani hapa, akakuta tunamwaga zege, akaleta mbuzi. Mbuzi alikuwa mweupe, mbuzi dume jeupe, akaleta mbuzi, jamani, naomba mbuzi hii jamani, mchinje angalau mle. Ameokoka tu. Mama Salehe alikuwa vizuri, akaleta mbuzi. Sisi hatuna mbuzi. Ameokoka tu kutoka kwenye Uislamu, akaleta mbuzi. Sasa mbuzi yetu tukamfunga pale, tunamwaga zege usiku, alafu usiku tunamkesha. Tulikuwa na slogan, tunapiga kelele. Nafikiri Manoti alikuwepo, Manoti, ma AP, Manoti, AP Manoti pamoja na mama Switi pamoja na Brown walikuwepo wakati ule. Tunapiga kelele, tunajenga kwa kupenda. Tunaimba asubuhi, natembea nuruni mwake Yesu, natembea nuruni mwake, natembea, natembea, natembea nuruni. Tunaimba asubuhi. Mama Salehe akamleta huyo mbuzi. Nimewapa huyu mbuzi angalau wakati wa kumwaga zege mchinje. Bryson yuko pale tunampa, yuko anamwaga zege lake hiyo. Sasa usiku tunamkesha. Tukimaliza kumwaga zege tunamkesha. Tulipokuwa tunakesha kipindi kile sasa mvumo umeanza, watu wanajua kanisa la Ufufuo na Uzima, wanajua ni manabii wa uongo. Kwa hiyo watu wanajaa kwenye mkesha kuja kuangalia, tunasikia hao ni kanisa hili la mashetani, watu wamekuja kuangalia. Siku kwenye mkesha wakamkuta mbuzi pembeni amefungwa. Mbuzi yuko, kwa sababu mbuzi yuko pembeni, wakamkuta amefungwa. Wanaulizana, mbuzi hiyo ndio wanayemwabudu? Tunajaribu kuwaelezea huyu mbuzi ameletwa na mama mmoja, tumemfunga hapa pembeni, kesho achinjwe. Watu hawaelewi. Wameenda kuandika kwenye magazeti kwamba kanisa ambalo kuna mbuzi anakaaga mbele kwa ajili ya kuabudiwa. Linapigwa picha na ile beberu limekaa kweli kwa mbele pale. Dhiki yangu ni nyepesi na ya muda, Lakini inanitengenezea utukufu wa milele. Mambo unayopita ni mepesi ya muda. Watu wasipokuelewa iko sawa, watakuelewa. Usife moyo. Watu wakikucheka ipo sawa, watakuelewa. Dhiki yako ni nyepesi na ya muda, inakutengenezea utukufu wa milele. Sasa mbuzi yule na yeye amekuwa shocked kuwa kwenye ibada. Mbuzi amekaa hivi. Watu wanaambizana, mbona mbuzi akigeukia huku uwepo wa Mungu unakuwa mkubwa sana? Kana kwamba ule uwepo wa Mungu unaongozwa na nini? Na mbuzi. Kumbuka tumemaliza kumwaga zege saa 12, tumekula chakula hapa hapa, tuko kwenye mkesha. Mimi nyumbani nakwenda Alhamisi peke yake, siku zote mchana usiku hapa. Hapo unapoona hapa pana machozi ya kutoa hapa. Hapo unapoona hapa pana maisha hapa. Hapo unapoona hapa papo kwa ajili ya Bwana hapa. Mama Salehe aliyemtoa mbuzi wakati ule, likatokea jambo. Mama Salehe familia yake wote wakaokoka, Natasha, Balboa na wengine Joyce wakaokoka. Mume wake alikuwa Muislamu yule radical, yani Waislamu wale wenyewe. Acha Waislamu wale Waislamu wenyewe. Mume wake alikuwa Muislamu yule mwenyewe. Aliposikia mke wake ameokoka, mume wake akaja kwangu ili anisilimishe. Mume wake akaomba appointment kuja kuongea na mimi, asema mchungaji wenu yule ana wahai. Ana wahai, akiwa Muislamu atakuwa kwenye njia iliyonyoka. Akafanya appointment na mimi aje anisilimishe. Nikamkaribisha ofisini. Siku ya kwanza nikaongea naye, akanifundisha. Nakumbuka mpaka somo alilonifundisha. Alinifundisha somo linaitwa kwamba shetani hayupo, lakini shetani anaitwa Abdul Sujudu. Akanifundisha kwamba shetani, personality ya shetani, akanifundisha, tunaongea haya na yeye tena na tena tena na tena, wiki ya pili, wiki ya tatu. Yaani nikimwambia njoo saa 4 yupo. Nashukuru Mungu aliokoka. Aliokoka. Na sasa hivi ni MP, yuko hapa. Salehe, njoo bwana Salehe, yuko amekimbia Salehe bwana. Salehe kimbia MP Salehe. Yupo, utamuona kama ametoka atakuwa ametoka tu. Alipookoka nikaamua kumbatiza jina Josephat. Josephat. Yule pale Josephat. Sasa hivi hapa anaitwa Josephat. Alikuwa mkurugenzi mkuu msaidizi TTCL wakati ule. Huyu bwana. Sasa hivi akaitwa Josephat. Alitaka mimi niwe Muislamu, yeye akaitwa Josephat. Kwa hiyo naposimama hapa kuna majosephat wawili wamesimama hapa. Josephat Senior na Josephat Junior, lakini wote ni Josephat. Yule mbuzi wa Mama Salehe akaileta familia yote. Mbuzi aliyechanganya ibada akaleta familia yote. Sheria ya utele ni kutoa utele kwenye ndoa, utele kwenye biashara, utele kwenye kazi. Sheria ni kutoa. Nakumbuka somo ulinifundisha la Abdul Sujudu.
Amen.
Nakumbuka eh?
Nakumbuka kabisa.
Sasa ikawaje tena?
Ikawa tofauti.
Ikawa tofauti. Kitu gani kilimfanya aokoke? Kwenye harakati hizo za kunifundisha mimi, alikuwa na mwanae anaitwa Joyce, akarudishwa Msukule. Mwanae, yeye ni Muislamu, mwanae akarudishwa Msukule. Kale katoto kaliporudishwa Msukule, nyumbani kwake alipokwenda akamwambia, yeye ni Muislamu, anamwambia baba, hivyo unafikiri ni mtu? Wewe chini ni shina la mti alafu juu ni matawi. Kalipomwambia hivyo akachanganyikiwa. Kana macho ya rohoni. Wokovu kapita nyumbani kwake. Leo ni mwalimu mzuri anafundisha neno la Mungu. Kutoa. Hebu tumpigie makofi Josephat. Josephat, kaa hapa. Nataka nikupe kiti cha leo hapa. Amekumbukwa leo. Kaa hapa Josephat. Lakini nakuonyesha what giving can do. Huyo mama mbuzi miaka mingi, unajua ni lini? Ni 1900 Ni 1000, ni 2000 nafikiri na tatu hivi. Au 2000. Kabla ya jengo la TANESCO hili halijajengwa hili. Hilo pale. Hii TANESCO, jengo la TANESCO limejengwa sisi tukiwa hapa. Kila apandacho, hebu sema apandacho, mtu atavuna. Kuna upendeleo wa Bwana uliotokana na kutoa. Upendeleo wa Bwana uende pamoja na familia yako na watoto wako, sio kizazi hiki tu, bali kizazi kijacho. Amani ya Bwana iende na wewe na watoto wako, sio leo tu, hata miaka ijayo. Ustawi wa Bwana uende na wewe na watoto wako miaka yote ijayo. Amani ya Yesu, ushindi wa Yesu, furaha ya Yesu, upendeleo wa Yesu. Asiwepo nyumbani kwako kilema au anayetembelea gongo, asiweko mtu mwenye upele wala aliyechubuka ngozi, asiweko nyumbani kwako mtu kichaa. Nazungumza na mtu hapa, kwenye familia yako hutazaa kichaa, hutazaa aliye na mtindio wa ubongo, hutazaa aliye kilema, hutazaa aliye fukara, hutazaa wa kuaibika, hutazaa ambaye hataolewa. Watoto wako wote wataolewa, watoto wako wote watafunga ndoa, watoto wako wote watakuwa na nyumba. Nazungumza na mtu kuanzia sasa, kwenye familia yako wewe unayenisikia, utakapoolewa hatazaliwa kilema, hatazaliwa mwenye kifafa, hatazaliwa aliye na utindio wa mbongo, hatazaliwa aliyepooza, hatazaliwa. Mabaya hayatakupata wewe unayenisikia, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Mungu atawaondoa. Nazungumza na mtu sasa, kwenye familia yako ukioa wewe, hakuna kilema, nasema hakuna anayetembea kwa kigongo, hakuna ombaomba, hakuna aliye na upele, hakuna anayetoka damu, hakuna aliye kilema wala mwenye kuharibu mimba. Na watoto wako watasoma shule nzuri, watoto wako watakuwa viongozi wewe, watoto wako watakuwa mawaziri, watoto wako watakuwa maraisi, watakuwa na makampuni mahali. Na tabiri kwa mtu, pokea baraka hii kwa jina la Yesu. Pick it and go in Jesus mighty name. Simama useme amen. Pengine mtu hajui, nazungumza na maisha yako, nasema hivi, haitatokea kwenye familia yako hatazaliwa mtu kilema, wala anayetembea kwa kuchechemea, wala anayepata ajali akafa pale pale, hatazaliwa nyumbani kwako. Wala mtoto atakayepewa talaka hatazaliwa nyumbani kwako, wala mtoto atakayeolewa na mtu wa ajabu ajabu hatatokea nyumbani mwako. Naona nyumbani kwako, naona zambalau, wafalme wanatokea nyumbani kwako, wakurugenzi wanatokea nyumbani kwako, wachungaji wanatokea nyumbani kwako, mawaziri wanatokea nyumbani kwako. Na tabiri nasema pokea baraka hii kwa jina la Yesu. Asitokee aliye kilema, asitokee aliye kiziwi, asitokee aliye kipofu. Naongea na mtu bondeni pale, hutazaa watoto, hautakuwa na wajukuu wanaoombaomba, hautakuwa na wajukuu ombaomba. Utastawi na uanze kustawi leo kwa jina la Yesu. Kila mtu asimame aseme